It's your girl Gracious and this is Rick Media. Tuko hapa Buckets leo siku ya Jumamosi, usiku wa PATORANKING, and CHEGE, of course, my brother here is going to be here tonight. Lakini nitaenda kuona naye na exclusive interview pamoja naye, kupiga naye story moja mbili tatu about leo usiku na about yeye mwenyewe, maisha yake na muziki wake. So what's up, bro?
Cool. Naje?
Fresh, uko poa?
Yeah, kabisa.
Unajisikiaje kualikwa leo usiku unaona katika show ya PATORANKING? Maki ni msanii mkubwa wa Nigeria, amekuja hapa Tanzania, amekuja kufanya show hapa Buckets. How do you feel?
Nimefurahi sana, ni nafasi nzuri ya kipekee na ya kuonyesha kile ambacho mimi ninacho, kwa sababu naamini crowd itakuwa ni different kabisa na crowd ambayo mimi nimeizoea, lakini kutokana na uzoefu wa mimi na majukwaa tumekuwa kama ndugu, kwa hiyo nitafanya kitu kizuri sana na kitu cha tofauti kabisa
Got to expect any something big from you tonight and different.
and different. Yeah.
Tunaona umeachia ngoma zako mbili kwa mpigo. Sio sahihi kwenye tasnia ya muziki, unalichukuliaje hilo?
Ni sahihi sometimes, lakini sio kitu cha kufanyia mazoea. Kwa hiyo mi najua ninachokifanya na experience ya kurelease ngoma, na ukiona nimefanya hivyo basi ujue kuna kitu ambacho nategemea au nimetoa kwa sababu ya kitu fulani. Kila kitu kinatokana na sababu. Kwa hiyo mi nafikiri niko sawa, na leo nafanya video yangu mpya naitoa very soon. Yeah.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana sana.
Kwa hiyo hizo ngoma mbili pia ambazo umezitoa tuzi expect leo tonight kwamba utaweza kuzi pop up leo usiku.
Kabisa kabisa. Yeah.
CHEGE, umekuwa ni wewe ni legend.
Yes.
Lakini jana sijakuona kwenye show ya legend mwenzako Lady Jaydee. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa na shoot video, nimeshoot video siku nzima mpaka usiku na leo namalizia. Hiyo ndo sababu ya msingi ya
Lakini ungekuwepo ungeenda kumsupport, right?
kabisa, kwa sababu na respect na naheshimu sana mziki wake. Yeah.
Okay. Tunaona katika tasnia ya muziki sasa hivi mambo hayaendi sawa, especially katika upande wa watoto wa kike. Wamekuwa wakifanya vitu ambavyo sio sahihi, wanatoa picha za utupu na mambo kama hayo. Unawashaurije na unalichukuliaje hilo swala kwako wewe?
Mimi naamini mtu ukitaka kuaminiwa inabidi uwe smart. Usmart unajenga trust. Kwa hiyo watu tuwe tu smart ili tuweze kuaminiwa, kwa sababu tunavyofanya kazi ya sanaa tunategemea vitu vingi nje ya shows, nje ya nini. Kuna ma endorsement, wanaangalia vitu vingi, kwa hiyo lazima tuwe smart. Yeah.
Kwa unawashauri wawe smart. Tunaona PATORANKING amekuja Tanzania.
Yes.
Labda utaweza labda kufanya naye collaboration, to expect labda tutarajie collaboration yoyote kati ya wako wewe labda na PATORANKING au na Grace muziki, mwanamuziki mwingine Nigeria pia ambaye ameongozana na PATORANKING kuja hapa Tanzania kwa kufanya show leo usiku.
To me I feel, lakini kila kitu kinaenda kwa mipango na process kufuata inavyotakiwa. Kuna management, inabidi ongea na management, management na management ziongee. Kama alivyoongea PATORANKING, amepita ameona CHEGE ni nani, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea kutokana na time. Unajua time ndio inaongea. Leo kuna performance usiku, sasa sijui kesho anakuwepo au hatakuwepo, lakini kutoka kwangu mimi na feel tufanye kitu, kwa sababu naamini tutafanya kitu kizuri. Tutakuwa tumeweka combination ya zile zinaitwa unique voice, kwa hiyo tunaweza kupata kitu fulani konki
Kwa hiyo you have a unique voice, bro, right?
for sure.
Ukiachana na muziki, katika maisha mengine ni kitu gani ambacho unakipenda na kitu gani ambacho unakifanya?
Biashara zinafanyika, lakini 99% nimeweka kwenye music peke yake. Yeah.
Kwa hiyo muziki ndo unaoendesha maisha yako na familia na kila kitu.
Kabisa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Tumeona ulikopo kwenye Tigo Fiesta, lakini bado Tigo Fiesta inaendelea na wewe upo hapa. Je, umeachilia dili lile, umekuja huku au what's going on hapa katikati?
Hapana, unajua Fiesta unaitwa, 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 wana change artist wengine wanaenda, wanapumzika one week, wiki ijayo unaenda tena, kwao ni tunapishana pishana. Wiki hii imenikuta niko free, na baada ya kuwa free imekuja dili hapa nikaipokea.
Yeah.
Hatumsikii Mheshimiwa Temba. Nyie mlikuwa TMK, kundi ambalo lilikuwa lina hit sana kimziki hapa Bongo, unaona, zamani, unaona, mpaka currently, lakini bado hatusikii mmetengana au nini kimetokea haswa mpaka sasa hivi kundi lenu hali pop up tena?
Hatujatengana, ila tumebadilisha tu mfumo wa kufanya kazi. Unajua kuna mtu anaweza akakuuliza mbona mpigi tena mapanga? Hatuwezi kupiga mapanga kwa sababu yashapendwa, yashahiti, watu hadi chooni mtu anacheza mapanga. Tunatakiwa kubadilisha kitu tena kiwe kikubwa. Huwezi kuendelea na kitu kile ambacho kimependwa miaka 10 iliyopita ikawa ndio silaha yako, utaonekana ni msanii ambaye hauna creativity. Kwa hiyo sisi tunaenda na time, tunaangalia trend, tunaangalia dunia inataka nini, Afrika inataka nini, ndio tunaenda. Na kuhusu kimya wa Mheshimiwa Temba, ni Mheshimiwa Temba kwanza before alisafiri alienda Uingereza, amekaa kama mwezi mmoja, amerudi amekuta tupo kwenye process za Fiesta. Kwa hiyo kurelease ngoma inakuwa ina take time kidogo, inabidi usubiri patulie. Nafikiri anachosubiri ni mimi nitulie, tuamue tunafanya nini, either anze kutoa au tulete tena kazi ya CHEGE na Temba.
Lakini nyie wawili, yani collaboration yenu inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tu expect kwamba nyie wote mtacollab, sio kila mtu atoe single single, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa, hiyo ipo kwenye process na lazima tufanye, kwa sababu limekuwa ni swali la kila mwanahabari, CHEGE na Temba vipi, CHEGE na Temba vipi? Na sisi tukishaona watu wanaulizia tunaleta, kama tulivyofanya before. Twenzetu watu wakapenda tena, tukaleta Dampa Kamoro, watu wakapenda tena, tukaweka mkono mmoja na zingine nyingi zilizotoka.
Okay. Niwaambie Tanzania kuhusu leo usiku, wakaribishe na uambie kuhusu kazi zako mpya ambazo unatoa ili waweze kukupa support.
Mimi naomba watu wote tukutane Bucket leo kwenye usiku wa PATORANKING Weekend. Kwa hiyo tuje kuona show kali. CHEGE yupo, CHEGE ni mzoefu wa jukwaa, na kazi nzuri na mpya zinakuja. Tunamalizia malizia video yetu mpya na naamini tunakuja kuibadilisha njano kuwa nyekundu this time. Yeah.
Thank you so much, my brother.
Asante sana, shukran.
Okay. Usisahau ku like, comment and subscribe our YouTube channel and kwa jina la Rick Media. It's your girl Gracia. Till next time, ciao.